Halo marafiki wapenzi, hamjambo, mko poa? Bwana Yesu alifanya miujiza ya kila aina alipokuwa humu duniani. Watu wengi walimwangalia na walimfuata sababu ya ile miujiza aliyokuwa akiifanya, na walimwamini kwa kweli. Kusudio lake ilikuwa afanye watu kufanya waangalie juu mbinguni waweze kuona kusudio la Mungu, maana alikuja yeye mwenyewe kimwili ili aweze kuokoa wanadamu. Watu wengi walionyesha jinsi ambavyo Mungu alikuwa amewapenda, maana Yesu Kristo aliweza kuwaponya, alikemea mapepo iliyokuwa imeingia ndani ya watu wengi sana. Isitoshe, Mungu aliweza kutumia Yesu Kristo ili aweze kuwaponya watu na kuwafufua waliokuwa wamekufa. Sio tu kifo cha mwili, la, ila kifo cha kiroho. Aliweza kuambia kwamba atawafufua waweze kupata uzima wa milele, bora tu wale waliokuwa na uaminifu kwake waweze kumwamini, basi ahadi hiyo walikuwa wangeweza kuiona. Maisha kama Yesu Kristo ni maisha yaliyopata ufanisi, ni maisha ambayo yana upole, ni maisha ambayo yana upendo ndani yake. Wakati Yesu akiwa humu duniani na wanafunzi wake, mambo mengi ambayo tunaweza yasoma, maana ule upendo wake tunaweza kuuhisi akiwa na wale wanafunzi wake. Alifanya mambo ambayo tunaweza tukayasoma tukiwa humu duniani. Basi leo pamoja tutaangalia kuhusu upendo wake na jinsi ambavyo Mungu angependa tuweze kuhisi upendo wake humu duniani. Tutaangalia mambo mawili ambayo Yesu alifanya, mawili ya ajabu zaidi. Ya kwanza, aliwaonyesha jinsi ambavyo ana nguvu zote. Aliwapatia wale wafuasi wake nguvu na uwezo wa kutoa mapepo yaliyokuwa yameingia katika maisha ya watu wengi sana. Na la pili, alituma wale wafuasi wake wawili kwa wawili kwenda ulimwengu mzima kutangaza kuhusu zile habari zake yeye mwenyewe. Ingawaje wale wafuasi wa Yesu walikuwa hawajatambua zile nguvu za Yesu, lakini Yesu Kristo mwenyewe alikuwa amewaahidi na alikuwa amewaamini kwamba watafanya ile kazi aliyowapatia mwenyewe.
Akawaita wale 12, akawatuma wawili wawili na kuwapa mamlaka kutoa pepo wachafu. Akawaagiza akisema, msichukue chochote kwa ajili ya safari isipokuwa fimbo tu. Msichukue mkate wala mkoba wala fedha kwenye mikanda yenu, bali mvae viatu, lakini msivae nguo ya ziada. Akawaambia,
Mkiingia kwenye nyumba yoyote, kaeni humo hadi mtakapoondoka katika mji huo. Kama mahali popote hawatakaribisha wala kuwasikiliza, mtakapoondoka huko, kung'uteni mavumbi yaliyoko miguuni mwenu ili kuwa ushuhuda dhidi yao.
Kwa hiyo wakatoka na kuhubiri kwamba inawapasa watu kutubu na kuacha dhambi. Wakatoa pepo wachafu wengi, wakawapaka wagonjwa wengi mafuta na kuwaponya.
Wakati Yesu alituma wanafunzi wake 12 kwenda kule nje kutangaza habari yake, kumbuka kwamba hakuwapatia kitu chochote. Aliwaambia kwamba wasibebe mzigo wowote ule, waende jinsi walivyokuwa hivyo hivyo, maana walikuwa wanafaa kumtegemea Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi wao safarini. Kama wangekuwa na hofu ndani ya moyo wao, kama wangekuwa na uoga na ile tashwishwi na ile kazi ambayo Yesu Kristo amewapatia, basi wangerudi nyuma. Lakini Roho Mtakatifu alifaa kuwa msaidizi wao safarini. Ile imani yao katika neno la Mungu, imani yao katika Yesu Kristo, iliwawezesha kufanya miujiza ambayo wao wenyewe walishtuka. Na hiyo ndiyo inafaa tuzingatie siku ya leo. Mara nyingine Yesu Kristo hunipatia mimi kazi niende kuifanya, lakini huwa naangalia upungufu wangu, naona kama siwezi nikaifanya, na hiyo ni makosa. Inafaa uzingatie usaidizi wa Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye anayetuwezesha kufanya kila jambo. Kazi ya Mungu haifanywi bila Roho Mtakatifu. Mimi nikifanya bila usaidizi wa Roho Mtakatifu haiwezi kufanywa visawa. Kwa kuwa tunampenda Yesu Kristo na tunamwamini Yesu Kristo, hivyo basi yeye mwenyewe atatuwezesha kufanya kila jambo jinsi ambavyo wale wafuasi wake walipowezeshwa na Roho Mtakatifu. Tuweze kumfuata, tuweze kumwamini Roho wa Mungu, maanake jinsi ambavyo wale wafuasi wake walielekezwa, Roho yule yule ataweza kutuonyesha sisi pia njia yake. Hii ilikuwa ni aina ya kwanza.
Mara ya kwanza ambapo Yesu Kristo aliwaruhusu wale wafuasi wake waweze kuhisi, waweze kuona nguvu za Roho wa Mungu.
Wakati huo Mfalme Herode aliyekuwa mtawala alisikia habari kuhusu sifa za Yesu. Akawaambia watumishi wake,
Huyu ni Yohana Mbatizaji. Amefufuka kutoka kwa wafu. Hiyo ndiyo sababu nguvu za kutenda miujiza zinafanya kazi ndani yake.
Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga na kumweka gerezani kwa sababu ya Herodia, mke wa Filipo ndugu yake. Kwa kuwa Yohana alikuwa amemwambia Herode kwamba
Si halali kwako kuwa na huyo.
Herode alitaka sana kumuua Yohana, lakini akaogopa watu kwa maana walimtambua kuwa ni nabii. Katika siku ya kuadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode, binti wa Herodia alicheza mbele ya watu waliohudhuria, akamfurahisha sana Herode kiasi kwamba aliahidi kwa kiapo kumpa huyo binti lolote atakaloomba. Yeye akiwa amefundishwa na mama yake, huyo binti akasema.
Nipatie kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sinia.
Mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya kile kiapo alichoapa mbele ya wageni, akaamuru kwamba apatiwe ombi lake. Hivyo akaagiza Yohana Mbatizaji akatwe kichwa mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa kwenye sinia, akapewa yule binti, naye akampelekea mama yake. Wanafunzi wa Yohana wakaja na kuchukua mwili wake kwenda kuzika. Kisha wakaenda wakamwambia Yesu.
Mwakumbuka pale mwanzoni wa kipindi tuliona jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuwa na uhusiano mzuri sana na Yohana. Walikuwa ni marafiki wa dhati, marafiki wa karibu sana. Ndiposa pale Yesu aliposikia kwamba Yohana ameuawa, aliposikia kwamba Yohana amekatwa shingo, habari hiyo ilimtia hofu Yesu Kristo. Biblia inatuambia ya kwamba alienda kimya kimya mahali pa upweke, akakaa pale akiwaza na kuhuzunika. Maana Yohana ilikuwa ni ile sauti iliyokuwa jangwani ikisema kwamba tengenezeni njia kwa Mwokozi amefika. Yohana huyo huyo ni yule mmoja aliyembatiza Yesu Kristo pale katika ule mto Yordani. Hivyo basi walikuwa na uhusiano wa karibu, ndiposa aliposikia ile habari ilimtia hofu. Mara kwa mara sisi tunapitia mambo kadhaa, na kila wakati tukipitia mambo kama hayo, huwa tukikaa tukikumbuka chini, tunakumbuka ya kwamba Yesu Kristo huwa yuko nasi kila wakati. Kila hali ambayo unapitia ukiwa na mateso ama huzuni moyoni mwako, mara kwa mara huwa unahisi uwepo wake ukiwa na wewe. Kwa mfano, kila hali ambayo Yesu alipitia humu duniani, alipitia ili wewe usiweze kupitia. Alibeba msalaba ili wewe uweze kuwa huru. Kila hali ambayo aliifanya, aliifanya ili wewe uweze kufahamu sauti yake. Ingawaje Yesu alipitia mateso ya kila aina alipoishi humu duniani, lakini hakuacha ile kazi aliyopewa na Baba, ile kazi ya kupenda, ile kazi ya kuhurumia watu na uponyaji, na isitoshe hakuacha ile kazi ya ukombozi.
Yesu alipokuwa njiani akienda Yerusalemu, alipitia mpakani mwa Samaria na Galilaya. Alipokuwa akiingia kwenye kijiji kimoja, watu 10 waliokuwa na ukoma wakakutana naye, wakasimama mbali, wakapaza sauti, wakasema.
Yesu Bwana, tuhurumie.
Alipowaona akawaambia.
Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Nao walipokuwa njiani wakienda, wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, akarudi kwa Yesu akimsifu Mungu kwa sauti kuu. Akajitupa miguuni mwa Yesu akamshukuru. Yeye alikuwa Msamaria. Yesu akauliza.
Je, hawakuponywa wote 10? Wako wapi wale wengine 9? Hakuna hata mmoja alionekana kurudi ili kumshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni.
Yesu akamwambia.
Inuka na uende zako, imani yako imekuponya.
Kesho yake waliposhuka kutoka mlimani, alikutana umati mkubwa wa watu. Mtu mmoja katika ule umati wa watu akapiga kelele akasema,
Mwalimu, naomba umwangalie mwanangu, ndiye mtoto wangu wa pekee. Mara kwa mara pepo mchafu humpagana na kumfanya apige kelele, kisha humwangusha na kumtia kifafa, akatokwa na povu kinywani. Huyo pepo mchafu anamtesa sana na hamwachi ila mara chache. Niliomba wanafunzi wako wamtoe huyo pepo mchafu, lakini hawakuweza.
Yesu akajibu akamwambia,
Enyi kizazi kisichoamini na kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuvumilia mpaka lini? Mlete mwanao hapa.
Hata yule mtoto alipokuwa akija, yule pepo mchafu akamwangusha, akamtia kifafa. Lakini Yesu akamkemea yule pepo mchafu amtoke, akamponya yule mtoto, akamrudisha kwa baba yake. Watu wote wakastaajabia uwezo mkuu wa Mungu.
Ni jambo la aibu zaidi iwapo wageni watakuja kwenu, alafu ifike ni saa ya kula, mamako ama babako aende kwenye friji atafute chakula apate kwamba hakuna kitu. Itakuwa ni aibu zaidi. Tulisikia kwamba siku moja Yesu Kristo alikuwa anafunza watu, umati wa watu wengi walikuwa wameketi pale wakisikia neno lake. Mara ghafla ikawa masaa ya mankuli, pakawa kwamba hakuna chakula. Walishikwa na wasiwasi, maana ilikuwa ni jambo la aibu watu waje kusikia neno la Mungu alafu wapate kwamba hakuna chakula cha mwili ila cha kiroho kinapatikana. Hapo hapo pakaja kijana mmoja. Kijana huyu alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Ikawa miujiza huo, akaamua aweze kutoa chakula chake ili muujiza uweze kutendeka mahali pale. Yesu Kristo basi aliona imani katika yule mtoto. Aliona imani, maana mtoto yule hakuwa mchoyo. Alijua vizuri kwamba kupitia kidogo hiki basi muujiza unaweza ukapatikana. Umeona hapo kwamba watu waliweza wakakula na wakashiba watu hao wote, hata ikabaki vikapu 12 ambavyo vilibaki pale vilikuwa vimejaa chakula. Kupitia hapo tunaona kwamba kijana mdogo yule, hiyo imani yake ilimfanya watu wale waweze kupata chakula. Waweza kuwa wewe ni mdogo, lakini haijalishi umri wako huo huo, pia waweza kutumika na ukafanya muujiza kama huu. Daudi aliweza kumshinda Goliathi ingawaje alikuwa kijana mdogo. Yesu Kristo pia alienda pale kwenye hekalu akiwa ni kijana mdogo sana, akijadiliana na wale wazee kuhusu neno la Mungu. Ndiposa Yesu akasema kwamba ufalme wa mbingu ni watoto wadogo, maana Mungu mwenyewe anahitaji imani kama ya wale watoto wadogo. Ingawaje mambo hayo yalifanyika kitambo, miaka 2000 iliyopita, lakini muujiza kama huo bado unaweza ukatendeka hivi sasa, maana Mungu ni yule yule wa jana, wa leo na hata milele. Imani yako ni kubwa sana, hata kama wewe ni mtoto mdogo, lakini imani yako ni kubwa sana. Basi nafaa umwamini Yesu Kristo, na watu wote pia nafaa wakuone na waone imani ulionayo, kwamba Yesu Kristo anaweza kuwaonea huruma na kuwatendea muujiza wanaohitaji. Yesu Kristo anaweza akafanya kila kitu. Ana uwezo wa kuwezesha wewe mtoto uweze kumpenda Mungu, uweze kumfuata kwa kila njia, na kupitia wewe watu wengi waweze kubadilishwa. Yesu Kristo basi ana nguvu na uwezo wa kufanya kila kitu, maana anahitaji kwamba wewe kama mtoto wake pia uweze kufanya hivyo hivyo, uweze kumwamini kwamba anazo nguvu, ili watu wote waweze kuona ule upole ulio ndani yake kupitia wewe mtoto mdogo. Yesu Kristo anawatia moyo kila mtoto aweze kufanya ile ambayo ametumwa kufanya, maana yeye mwenyewe atakulinda, atakuongoza katika kila njia unayoienda. Mara nyingi watu tunaogopa kufanya kitu ambacho tunakiweza. Unahisi kwamba hauwezi, lakini yafaa ufahamu kwamba uwezo uko nao. Wakati yule mtoto alipata ule muujiza, alijua kwamba kumbe yeye pia anaweza kuhusika kufanya muujiza. Hivyo basi wewe pia uwezo unao, maana ukifanya hivyo unaweza kusaidia mtu. Wako watu wengi ambao wanahitaji msaada. Wewe ukiwa ni mtu anayetoa, utabadilisha maisha ya watu wengi. Basi yafaa uulize, nani yule anahitaji msaada karibu na wewe, popote pale ulipo, uangalie anahitaji msaada ili uweze kumsaidia ukiwa na uwezo huo.
Ukifanya hivyo ukiwa kijana mdogo na umri wako huo wa mtoto, Yesu Kristo basi atakuwezesha kufanya mambo makuu zaidi, maana uwezo anao yeye. Basi tutaangalia zaidi jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha maisha ya watu tukutanapo tena nafasi nyingine.
Baada ya haya, Yesu alikwenda ng'ambo ya bahari ya Galilaya, ambayo pia huitwa bahari ya Tiberia. Umati mkubwa wa watu uliendelea kumfuata kwa sababu waliona ishara nyingi za miujiza alizofanya kwa wagonjwa. Kisha Yesu akapanda mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa imekaribia. Yesu alipotazama na kuona ule umati mkubwa wa watu ukimjia, akamwambia Filipo.
Tutanunua wapi mikate ili watu hawa wale?
Aliuliza swali hili kumpima, kwa maana alishajua la kufanya. Filipo akamjibu.
Hata fedha ya kiasi cha dinari 200 hazitoshi kununua mikate ya kuwapa watu hawa, kila mtu apate kidogo.
Mmoja wa wanafunzi wake aitwaye Andrea, ndugu yake Simoni Petro, akamwambia.
Hapa kuna mvulana mmoja mwenye mikate mitano ya shayiri na samaki wawili wadogo, lakini hivi vitatosha nini kwa umati wote huu?
Yesu akasema,
Waketisheni watu chini.
palikuwa na majani mengi katika eneo lile, na watu wakaketi. Palikuwa na wanaume 5,000. Ndipo Yesu akachukua ile mikate, akamshukuru Mungu na kuwagawia wale watu waliokuwa wamekaa kwa kiasi walichohitaji. Akafanya vivyo hivyo na wale samaki, kila mtu akapata kadiri alivyotaka. Watu wote walipokwisha kula na kushiba, akawaambia wanafunzi wake.
Kusanyeni vipande vilivyobaki vya ile mikate, kisipotee chochote.
Hivyo wakavikusanya wakajaza vikapu 12 kwa vipande vilivyobaki vya ile mikate mitano na samaki wale wawili wadogo. Mara Yesu akawaambia wanafunzi wake waingie kwenye chombo watangulie kwenda ng'ambo ya pili ya bahari, wakati yeye anawaaga wale makutano. Baada ya kuaga, akaenda zake mlimani peke yake kuomba. Jioni ilipofika, Yesu alikuwa huko peke yake. Wakati huo kile chombo kilikuwa kimeshafika mbali kutoka nchi kavu, kikisukwasukwa na mawimbi kwa sababu upepo ulikuwa wa mbisho. Wakati wa zamu ya 4 usiku, Yesu akawaendea wanafunzi wake akiwa anatembea juu ya maji. Wanafunzi wake walipomwona akitembea juu ya maji, waliingiwa na hofu kuu, wakasema.
Ni mzimu!
Wakapiga yowe kwa kuogopa. Lakini mara Yesu akasema nao, akawaambia.
Jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Petro akamjibu.
Bwana, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako nikitembea juu ya maji.
Yesu akamwambia.
Njoo.
Basi Petro akatoka kwenye chombo akatembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Lakini alipoona upepo mkali aliingiwa na hofu, naye akaanza kuzama, huku akipiga kelele.
Bwana, niokoe!
Mara Yesu akanyosha mkono wake na kumshika, akamwambia.
Wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka?
Nao alipoingia ndani ya chombo, upepo ukakoma. Ndipo wote waliokuwamo ndani ya kile chombo wakamwabudu Yesu wakisema.
Hakika wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Katika siku hizo umati mkubwa wa watu ulikusanyika tena, kwa kuwa walikuwa hawana chakula. Yesu akawaita wanafunzi wake akawaambia.
Ninauhurumia huu umati wa watu, kwa sababu sasa wamekuwa nami kwa muda wa siku 3 na hawana chakula. Nikiwaaga waende nyumbani bila kula, watazimia njiani, kwa sababu baadhi yao wametoka mbali.
Wanafunzi wake wakamjibu.
Lakini hapa nyikani tutapata wapi mikate ya kutosha kuwalisha?
Yesu akawauliza.
Mna mikate mingapi?
Wakajibu.
Tuna mikate 7.
Akawaambia watu waketi chini. Akiisha kuichukua mikate 7 na kushukuru, akaimega na kuwapa wanafunzi wake ili wagawie watu. Wanafunzi wake wakafanya hivyo. Walikuwa pia na visamaki vichache. Yesu akavibariki, akawaamuru wanafunzi wake wawagawie watu. Wale watu walikula na kutosheka. Baadaye wanafunzi wakakusanya vipande vilivyosalia wakajaza vikapu 7. Watu waliokula walikuwa wapata 4,000. Akiisha kuaga, aliingia kwenye mashua pamoja na wanafunzi wake akaenda sehemu za Dalmanutha. Walipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili waliopagawa na pepo wachafu wakitoka makaburini walikutana naye. Watu hao walikuwa wakali mno kiasi kwamba hakuna mtu aliweza kupita njia ile. Wakapiga kelele,
Una nini nasi, mwana wa Mungu? Umekuja hapa kututesa kabla ya wakati ulioamriwa?
Mbali kidogo kutoka pale walipokuwa kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Wale pepo wachafu wakamsihi Yesu,
Ukitutoa humu, turuhusu twende kwenye lile kundi la nguruwe.
Akawaambia,
Nendeni.
Hivyo wakatoka na kuingia wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka mbio gengeni, likaingia baharini na kufa ndani ya maji. Wale waliokuwa wakiwachunga hao nguruwe wakakimbia wakaingia mjini, wakaeleza yote kuhusu yale yaliyowatokea wale waliokuwa wamepagawa na pepo wachafu. Kisha watu wote wa mji huo wakatoka kwenda kukutana na Yesu, na walipomwona wakamsihi aondoke kwenye nchi yao.
Wakati jua linapochomoza, hakuna aliye na uwezo wa kuizuia ama kuupinga uwepo wake. Wafuasi wa Yesu Kristo waliona utukufu wa Mungu kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Sisi kama watoto wa Yesu Kristo tunaweza kudhihirisha upendo wake ama uwepo wake na jinsi ambavyo tunavyoshughulikia watu wengine, tunavyoonyesha upendo kwa watu wengine. Watu walikuwa wanatarajia Mwokozi atakayekuja kuwakomboa na kuwatawala. Yesu Kristo aliokoa watu wake kutoka dhambi na kuwatawala kwa upendo na nguvu ya neno lake. Sisi kama watoto na wafuasi wa Yesu Kristo tunaweza kuja kwake na kumuita Mwokozi, tumuite Mfalme na vile vile tumuite Baba kwa upendo. Haya, tuombe sasa. Nifunze Bwana kuwapenda wengine kila siku na kuwafunulia upendo wako kwa njia ambayo nitaweza kujua kwamba unaniwezesha na kunifanya kama wewe, kuwapenda na kuwasaidia kila siku. Ee Bwana, niongoze katika nuru yako na niwapende watu wote kwa moyo wote. Nione katika kila mmoja kuna Yesu mdogo, kuwa kila siku kwa upendo wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Naam. Ungana nami tena kwa sehemu inayofuata tuweze kusoma zaidi kuhusu mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa heri. Bye.